Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alamin.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wasallam.
Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Jana tuliwaona
Jana tuliwaona
wema waliotangulia namna gani walikuwa wanatumia fursa ya Ramadhani katika kusoma kitabu cha Mungu.
wema namna gani Ramadhani katika kusoma kitabu cha Mungu, na hapa
Na hapa leo tunaendelea na hayo hayo.
na hayo hayo
Tuone
tuone
mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani katusisitiza, namna gani katuelekeza kuhusu Qur'an.
Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani katusisitiza, namna gani katuelekeza kuhusu Qur'an.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu ibada ummati qira'atul Qur'an, ibada
Sallallahu alaihi wasallam, ibada ummati qira'atul Qur'an, ibada
bora kwa umma wangu ni kusoma Qur'an.
bora kwa umma wangu kusoma Qur'an ni moja katika ibada bora sana, lakini sasa
Ni moja katika ibada bora sana. Lakini sasa wasomao Qur'ani wako wapi?
wasomao Qur'ani wako wapi?
Pamoja na maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasomao Qur'ani wako wapi?
Pamoja na maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasomao Qur'ani wako wapi?
Kila mmoja katika sisi kwa wakati huu hatuko tayari kukaa chini tukafundishwa Qur'ani.
Kila mmoja katika sisi tuko tayari kukaa chini tukafundishwa Qur'an.
Hii ndio hali na msiba wa Waislamu.
Hii ndio hali na msiba wa Waislamu.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza hivyo, rawahu al-Baihaqi wa Abu Nuaim, lianna al-qari'a yunaji bihi rabbahu, kwa sababu anayesoma Qur'ani anazungumza na Mola wake.
Sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza hivyo, rawahu al-Baihaqi wa Abu Nuaim, lianna al-qari'a yunaji bihi rabbahu, kwa sababu anayesoma Qur'ani anazungumza na Mola wake,
Waliannahu aslul ulumi wa ummiha, kwa sababu Qur'ani ndiyo msingi wa elimu zote.
waliannahu ulumi wa ummiha, kwa sababu Qur'ani ndio msingi wa elimu zote.
Ukisikia fiqhi, basi msingi wake mkuu umezaliwa kwenye Qur'ani.
Ukisikia fiqhi, msingi wake mkuu umezaliwa kwenye Qur'ani.
Hata
Hata
wale Waarabu ambao si Waislamu, kuna Waarabu si Waislamu wako,
wale Waarabu ambao si Waislamu, na Waarabu si Waislamu wako,
wanapotatizika katika misamiati ya lugha ya Kiarabu huwa wanachukua Qur'ani, ingawa wao si Waislamu, kutizama misamiati hii imetumiwaje, ingawa wao si Waislamu.
wanapotatizika katika misamiati ya lugha ya Kiarabu huwa wanachukua Qur'ani, ingawa wao si Waislamu, misamiati imetumiwaje, ingawa wao si Waislamu.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Haya. Wa dhahiru alhadith,
Dhahiru alhadith,
dhahiri ya hadithi, anna qira'ata alqur'ani afdalu alibadati, kwamba ilivyosema dhahiri ya hadithi kwamba kusoma Qur'ani ni katika ibada bora mno, walau bighairi fahmi almaana, hata kama maana ya hicho unachokisoma ukielewi.
dhahiri ya hadithi, anna qira'ata alqur'ani afdalu alibadati, kwamba ilivyosema dhahiri ya hadithi kwamba kusoma Qur'ani ni katika ibada bora mno, walau bighairi fahmi almaana, maana ya unachokisoma ukielewa.
Kuisoma Qur'ani ni ibada hiyo.
Kuisoma Qur'ani ni ibada hiyo.
Qul ya ayyuhal kafirun, umeelewa maana yake hata kama hukuelewa, madhali umesoma, hiyo ni ibada na thawabu unaandikiwa.
Ya ayyuhal kafirun, umeelewa maana yake madhali umesoma, hiyo ni ibada na thawabu unaandikiwa.
Hakuna kitabu chenye daraja hiyo, hakuna, hakuna.
Hakuna kitabu chenye daraja hiyo, hakuna, hakuna.
Hata kikavumbuliwa na maprofesa wa aina gani, hakuna.
Hata kikavumbuliwa na maprofesa wa aina gani.
Hakuna kitabu ukisoma biology au civics au chemistry au mathematics kwamba uandikiwe thawabu, hakuna habari hiyo.
Hakuna kitabu biology au physics au chemistry au mathematics kwamba uandikiwe thawabu, hakuna habari hiyo.
Lakini Qur'ani peke yake ndio kitabu ukisoma tu, maana umeelewa hujaelewa, unaandikiwa thawabu.
Qur'ani peke yake ukisoma tu maana umeelewa hujaelewa, unaandikiwa.
Lakini yawezekana sisi Waislamu hata juzuama ndani ya nyumba zetu hakuna.
Lakini yawezekana sisi Waislamu hata juzuama ndani ya nyumba zetu hakuna.
Waacha mswahafu ndani ya nyumba zetu hata juzuama.
Waacha mswahafu ndani ya nyumba zetu hata juzuama.
La haula wala quwwata illa billah. Haya, kwa hivyo kusoma Qur'ani ni ibada hata kama maana ya ile Qur'ani unayosoma hujui.
Haya, kwa hivyo kusoma Qur'ani ni ibada, hata maana ya ile Qur'ani unayosoma wa huwa kadhalika, hivyo ndivyo fayuthabu alayhi, analipwa thawabu anasoma Qur'an, li'annahu mutaabadu bitilawatihi, kwa sababu anayesoma Qur'ani anafanya ibada kwa kuisoma ile Qur'ani.
Wa huwa kadhalika, hivyo ndivyo ilivyo. Fayuthabu alaihi, analipwa thawabu anayesoma Qur'an, li'annahu mutaabadu bitilawatihi, kwa sababu anayesoma Qur'ani anafanya ibada kwa kuisoma ile Qur'ani. Wakad hukiya anna al-imama Ahmad ibn Hanbali radhiyallahu anhu, imeelezwa na kupokelewa kwamba al-Imamu Ahmad ibn Hanbali raa rabbahu fil manami, alimuota Mungu wake usingizini.
Waqad hukiya anna al-imama Ahmad ibn Hanbali radiyallahu anhu, imeelezwa kupokelewa kwamba Imam Ahmad ibn Hanbali raa rabbahu fil manami, alimuota Mungu wake usingizini.
Al-Imamu Ahmad ibn Hanbali alikuwa amelala, ikaja ndoto anayemuota ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Alikuwa amelala, ikaja ndoto anayemuota ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Faqala, Imam Ahmad akasema, ya Rab, ewe Mola, ma afdalu ma yataqarrabu bihi almutaqarribuna ilaik, ni kitu gani kilicho bora ambacho watu watajisogeza kwako kama ibada?
Faqala, Imam Ahmad akasema, ya Rab, ewe Mola, afdalu ma yataqarrabu bihi almutaqarribuna ilayk, ni kitu gani kilicho bora watu watajisogeza kwako kama ibada?
Kipi kilicho bora zaidi cha kujisogeza kwako?
Kipi kilicho bora zaidi katika kujisogeza kwako?
Qala, Mwenyezi Mungu akasema, bikalami ya Ahmad, ukitaka kitu bora cha kujisogeza kwangu tumia maneno yangu, soma Qur'an.
Qala, kalami ya Ahmad, ukitaka kitu bora cha kujisogeza kwangu maneno yangu, soma Qur'an.
Hiyo ni ibada moja bora sana ya kujisogeza kwangu.
Ibada moja bora sana ya kujisogeza kwangu.
Sasa Qur'ani, wallahi Waislamu, man arada ad-dunya fa alayhi bil-Qur'an, wa man arada al-akhirah fa alayhi bil-Qur'an, wa man aradahuma fa alayhi bil-Qur'an.
Qur'ani, wallahi Waislamu, man arada dunya fa alayhi bil-Qur'an, wa man arada al-akhirah fa alayhi bil-Qur'an, wa man aradahuma fa alayhi bil-Qur'an.
Anayetaka mafanikio ya kiulimwengu
Anayetaka mafanikio ya kiulimwengu
ambatana na Qur'an.
ambatana na Qur'an, anayetaka kufaulu akhera ambatana na Qur'an, anayetaka dunia na akhera faulu ambatana na Qur'an.
Anayetaka kufaulu akhera ambatana na Qur'an. Anayetaka dunia na akhera vyote afaulu ambatana na Qur'an. Hiki ni kitabu wallahi, hawa wataalamu wanaosoma masomo ya kizungu, hasa wataalamu mambo ya science, wanapofanya utafiti wao na kugundua kitu fulani cha kitaalamu kwenye science, wanapoeleza dunia kwamba tumegundua hiki na hiki na hiki, mashekhe wanaambia hii mnagundua leo, leo ndo mnagundua nyinyi.
Hiki ni kitabu, wallahi hawa wataalamu wanaosoma masomo ya kizungu, hasa wataalamu mambo ya science, wanapofanya utafiti wao na kugundua kitu fulani cha kitaalamu kwenye science, wanapoeleza dunia kwamba tumegundua hiki na hiki na hiki, leo mnagundua haya yameelezwa katika Qur'an karne hiyo, wala hamjajua kuvaa suruali.
Haya yameelezwa katika Qur'an karne hiyo, wala hamjajua kuvaa suruali. Lakini Waislamu wallahi tumeiacha Qur'an.
Lakini Waislamu wallahi tumeiacha Qur'an.
Qur'ani imekuwa kitu hatuna habari nacho, na huu ni mtihani.
Qur'ani imekuwa kitu hatuna habari nacho, huu ni mtihani.
Anasema waruya fil athar an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala in aradtum aisha suadaa, e ninyi Waislamu kama mtataka kuishi maisha ya kufaulu, maisha ya mafanikio, wa mauta shuhadaa, na mkitaka kufa kifo cha mashahidi,
Anasema waruya fil athar an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala in aradtum suadaa, ninyi Waislamu kama mtataka kuishi maisha ya kufaulu, maisha ya mafanikio, wa mauta shuhadaa, na mkitaka kufa kifo cha mashahidi,
wanajata yauma alhashr, na mkitaka kufaulu siku ya Kiyama, wadhilli yauma alharri, na kupata kivuli siku ile kuna jua kali na joto kali, walhuda min ad-dalala, na mkitaka kupata uongofu kutoka kwenye upotofu.
wanajata yauma alhashr, kufaulu siku ya Kiyama, yauma alhar, siku ile kuna jua kali na joto kali, walhuda dhalala, mkitaka kupata uongofu kutoka kwenye upotovu,
Yote haya mkiyataka, basi fadumu qira'at alquran, dumuni kuisoma Quran, dumuni kuisoma Quran.
yote haya mkiyataka, basi fadumu qira'at alquran, dumuni kuisoma Quran, dumuni kuisoma Quran.
Na wewe Muislamu, kama tulivyosema juzi, kama hujui kusoma Qurani, hao wanaojua kusoma Qurani hawakuzaliwa hali ya kuwa wanajua kusoma Qurani, wamekaa chini wakafundishwa.
Na wewe Muislamu, kama tulivyosema, kama hujui kusoma Qurani, hao wanaojua kusoma Qurani hawakuzaliwa hali ya kuwa wanajua kusoma Qurani, wamekaa chini wakafundishwa.
Na wewe hata kama ni mtu mzima, pangilia kwa wiki angalau siku tatu unakaa chini mbele ya mwalimu unasoma, unafundishwa kidogo kidogo.
Na wewe mtu mzima, pangilia kwa wiki angalau siku tatu unakaa chini mbele ya mwalimu unasoma, unafundishwa kidogo kidogo, mwaka wewe pale pale utasogea mbele.
Baada ya mwaka we haupo pale pale, utasogea mbele. Sio Waislamu tunaelewana au nasema peke yangu?
Tunaelewana au nasema peke yangu?
Lakini Waislamu kishakuwa tayari una familia, swala la kusoma Qur'ani hilo ni jukumu la watoto.
Lakini Waislamu tayari una familia, swala la kusoma Qur'ani watoto.
Watoto sisi hatushakuwa watu wazima, hatufundishi Qur'ani.
Sisi wazima Nani alikwambia hayo?
Nani alikwambia hayo? Masahaba wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa utume, kuna masahaba walikuwa wakubwa kuliko mtume mwenyewe.
Masahaba wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa utume, masahaba walikuwa wakubwa mtume mwenyewe.
Kuna sahaba amesilimu ana miaka 60,
Kuna sahaba amesilimu ana miaka 60,
ana miaka akakaa chini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundishwa Qur'ani na ilmu, akajaa tele ilmu.
ana miaka akakaa chini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundishwa Qur'ani na ilmu, akajaa tele ilmu.
Baada ya hapo aliishi tena miaka 60 mengine, watu walifaidika kwa mtu yule.
Baada ya hapo aliishi tena miaka 60 mingine, watu walifaidika kwa mtu yule.
Wewe una utu uzima gani unaokufanya wewe usipige magoti ukafundishwa?
Wewe una uzima gani unaokufanya wewe usipige magoti ukafundishwa?
Elimu ni kwa kusoma, hakuna elimu ya kutemea na mate.
Elimu kusoma, hakuna elimu ya kutemeana mate.
Kama umekuja pale kushika kichwa, bana, subutu.
Kuja pale kushika kichwa, bana thubutu.
Jibrili yule pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angemtemea mate tu tayari vitu vikajaa, lakini alimwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na Mtume hajui kusoma, hawezi kusoma, ikawa tabu.
Yule pale mate tu tayari vikajaa. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na mtume hawezi kusoma, ikawa tabu.
Jibrili akatumia mabavu kumwadhibu.
Jibrili akatumia mabavu kumwadhibu.
Kwa hiyo mtoto pia anapoadhibiwa na mwalimu wake madrasa, wewe mzazi usiwe kinyume cha mwalimu, usiende kumfedhehi mwalimu na kumwadhiri kwa sababu kamchapa mwanao.
Kwa hiyo mtoto pia anapoadhibiwa na mwalimu wake madrasa, wewe mzazi usiwe kinyume cha mwalimu, usiende kumfedhehi mwalimu na kumwadhiri kwa sababu kamchapa mwanao.
Ni sunna ya Saidina Jibril kamwadhibu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sunna ya Sayyidina Jibril mwadhibu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wewe unakasirika kitu gani?
Wewe unakasirika kitu gani?
Wewe mwanao mpenda sana, wajitia innama amwalukum wa auladukum fitna, watoto wenu na mali zenu hawa hawa ndio fitna ya kukuingizeni motoni.
Mwanao mpenda sana, wajitia innama auladukum fitna, watoto wenu na mali zenu hawa hawa ndio kuingizeni Mwalimu anamrekebisha akae sawa, unaenda kugombana na mwalimu, atafanikiwa?
Mwalimu anamrekebisha akae sawa, unaenda kugombana na mwalimu, atafanikiwaje huyo mtoto? Hawezi kufanikiwa. Mwalimu akiingia kinyongo ndani ya moyo wake, atakuwa anamtizama tu kama tofali kama hivi basi, khalas.
Hawezi kufanikiwa. Mwalimu akiingia kinyongo ndani ya moyo wake anamtizama kama tofali kama khalas.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Haya. Kwa hiyo mafanikio yote tukiyataka Waislamu ni Qur'ani.
Kwa hiyo mafanikio yote tukiyataka Waislamu ni Qur'ani.
Fa innahu kalamu Rahman, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kalamu Rahman, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hisnun hasinun min ash-shaytan, na ndiyo ngome iliyo madhubuti ya kutulinda na shaitani.
Wa hisnun hasidun minash shaitan, na ndiyo ngome iliyo madhubuti ya kutulinda na shaitan. Wa rujhanun ala mizan, na ndiyo kitu cha kutia uzito katika mizani wakati tunapopimwa matendo yetu mema na mabaya, basi kitu kitakachotia mzani wako uwe mzito na thawabu nyingi, Qur'an.
Warujhanun ala mizan, na ndio kitu cha kutia uzito katika mizani wakati tunapopimwa matendo yetu mema na mabaya, kitu kitakachotia mzani wako uwe mzito na thawabu nyingi, Qur'an.
Allahu akbar.
Allah.
Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema man shaghalahu alqur'anu an dhikri, yeyote atakayeshughulika na Qur'ani kuisomesha kwa kutamka makhari alhurufi, akasomesha ahkam alqur'ani, akasomesha fiqhi, akasomesha usulul fiqhi, yote ni katika kuitumia Qur'an.
Sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema shaghalahu alqur'anu an dhikri, yeyote atakayeshughulika na Qur'an kuisomesha, akasomesha ahkam alquran, akasomesha fiqh, akasomesha usulul fiqh, yote ni katika kuitumia Qur'an.
Akasomesha nahau kwa ajili ya mtu aweze kuelewa
Akasomesha nahau kwa ajili ya mtu aweze kuelewa
Qur'an.
Qur'an.
Atakayehudumia Qur'ani na akashughulika na Qur'ani, akaacha kunitaja mimi Mungu wake na akaacha kuniomba Mungu nipe kadha kadha, a'taitu afdala ma u'tiya sailina, madhali huyu anaihudumia Qur'ani nitampa kilicho bora kuliko kile anachopewa aliomba.
Atakayehudumia Qur'an na akashughulika na Qur'ani, akaacha kunitaja mimi Mungu wake na akaacha kuniomba nipe kadha kadha, a'taitu afdala ma utiya sailina, madhali huyu anaihudumia Qur'ani nitampa kilicho bora kuliko kile anachopewa aliomba.
Yule mtu anasema Mungu naomba ni ruzuku, Mungu naomba hiki, Mungu naomba hivi, huyu yeye anasomesha tu, anasomesha Qur'ani kuitamkisha, anasomesha Qur'ani kuitafsiri, anasomesha Qur'ani, basi huyu anapata, atapewa hata vitu asivyoviomba.
Yule mtu anasema Mungu naomba ni ruzuku, Mungu naomba hiki, Mungu naomba hiki, huyu yeye anasomesha tu, anasomesha Qur'ani kuitamkisha, anasomesha Qur'ani kuitafsiri, anasomesha Qur'ani, basi huyu anapata, atapewa hata vitu asivyoviomba.
Tunaelewana lakini Waislamu?
Tunaelewana lakini Waislamu.
Haya. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii kaipokea Imamu Tirmidhi, wa hasanahu, na ameieleza kwamba hadithi hii ni hadithi hasan, imma hasanu lidhatihi wa imma hasanu lighairihi, kama ilivyo kanuni ya Imamu Tirmidhi anaposema alhadithu alhasan.
Rawahu Tirmidhi, hadithi kaipokea Imamu Tirmidhi wa hasanahu, na ameieleza kwamba hadithi hii hadithi hasan, imma hasanu lidhatihi wa imma hasanu lighairihi, kama ilivyo kanuni ya Imamu Tirmidhi anaposema alhadithu alhasan.
Na kuna somo maalum la kukagua ahadith, wenyewe wanasema walhasanu almarufu turqan wa ghadat rijaluhu la kasahihi ishtaharat.
Na kuna somo maalum kukagua ahadithi, wanasema walhasanu wa ghadat rijaluhu laka sahihi ishtaharat.
Hilo ni somo la kukagua ahadithi la mabwana wakubwa.
Hilo ni somo la kukagua ahadithi la mabwana wakubwa.
Hadithi hii ni hasan, hii ni sahihi, hii ni hivi.
Hadithi hii ni hasan, hii ni sahihi, hii ni hivi huko bwana.
Huko bwana. Ayman ishtaghala biqiraati alquran, kwa maana atakayeshughulika kusoma Quran, walam yafragh ila dhikri, na hakutumia nafasi ya kunitaja, ya kufanya dhikri wa dua na kuniomba, atahu Allah, basi Mungu anampa mtu huyu makusudahu, yale makusudio yake, akthara mimma yu'ta adh-dhakir wasail, kuliko anayopewa anayemdhukuru Mungu na kuliko anayopewa yule anayemwomba Mungu.
Ayman ishtaghala biqiraati alquran, kwa maana atakayeshughulika kusoma Quran, walam yafragh ila dhikri, na hakutumia nafasi ya kunitaja ya kufanya dhikri wa dua na kuniomba, atahu Allah, anampa mtu huyu yale makusudio yake, akthara mimma yu'ta adh-dhakir wasail, kuliko anayopewa anayemdhukuru Mungu na kuliko anayopewa yule anayemwomba Mungu.
Wa an Ali radhiallahu anhu, imepokelewa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, man qaraa al-Qur'ana, atakayesoma Qur'an, wa huwa qa'imun fi salati, amesimama katika sala, falahu bikulli harfin mi'ati hasana, huyu anapewa katika kila harfu moja mema 100.
Wa an Ali radhiallahu anhu, imepokelewa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, man qaraa al-Quran, atakayesoma Quran, wa huwa qa'imun fi salati, amesimama katika sala, falahu bikulli harfin hasana, huyu anapewa katika kila harfu moja mema 100.
Yani umesimama bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, ile harfu moja tu una hasana 100.
Yani umesimama Rahim, ile harfu moja una hasana 100.
Kitabu gani utakisoma upate mema namna hii?
Kitabu gani utakisoma upate mema namna hii?
Kitabu gani?
Kitabu gani?
Kitabu cha Abu Nuwasi ndio utasoma baadaye.
Kitabu cha Abu Nuwas utasoma baadaye.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Waman qaraa wa huwa jalisun fi salah, atakayesoma Qur'ani kakaa katika sala, falahu bikulli harfin 50 hasana, anapata katika kila harfu moja mema 50.
Qaraa wa huwa jalisun fi salat, atakayesoma Qur'ani kakaa katika sala, falahu harfin 50 hasana, anapata katika kila harfu moja mema 50.
Waman qaraa ala ghairi wudu'in, na atakayesoma Qur'ani kwa kuhifadhi, hakuishika, akasoma bila hana udhu, fa ushru hasanati, basi atapata
Waman qaraa ala ghairi wudu'in, atakayesoma Qur'ani kuhifadhi, hakuishika, akasoma bila hana udhu, ushru hasanati, atapata
moja ya makumi ya mema unapewa.
moja ya makumi ya mema unapewa.
Warawa Dailami, ampokea Imam Dailami nahwahu, hadithi inayofanana na hiyo, an Anas marfu'an, kutoka kwa Sayyidina Anas, ikiwa ni hadithi marfu' ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Warawa Dailami, Imamu Dailami nahwahu, hadithi inayofanana na hiyo, an Anas marfu'an, kutoka kwa Sayyidina Anas, ikiwa ni hadithi marfu ila Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam
fi fadli hamalati alqur'ani, Zinazoelezea ubora wa mtu anayebeba Qur'an.
fi fadli alqur'ani,
Hamilul Qur'ani, mtu anayebeba Qur'an. Ile hamilul Qur'ani ni mtu anayehifadhi Qur'ani, anaweza kuisoma kwa ghaib bila kuona, ni hamilul Qur'an. Hamilul Qur'ani ni yule mtu hajahifadhi ile Qur'ani, lakini ni anaihudumia Qur'ani kwa kusomesha ahkami za Qur'an, anasomesha ulum za sheria ambazo zinazaliwa na Qur'an. Hao wote ni hamilul Qur'an. Sasa hamilul Qur'an, hamilu rayat alislami, huyu ndiye aliyebeba bendera ya Uislamu. Man akramahu, yeyote atakayemkirimu aliyebeba Qur'an, anayehudumia Qur'an, anayeitumikia Qur'an, wewe ukamkirimu kwa sababu ya hili, Allah faqad akrama Allah, mtu huyu aliyemkirimu mtu aliyebeba kitabu cha Mungu ukamkirimu Allah subhanahu wa ta'ala, hakumkirimu yule. Wewe ukaweka nia kwamba huyu kabeba kitabu cha Mungu, huyu anahudumia kitabu cha Mungu, wewe ukamsaidia, ukamsapoti, hali za hawa watu wanaobeba kitabu cha Mungu na wanaofanya kazi za kitabu, hali zao ni mahmum. Wewe ukajitolea katika kuhakikisha mambo yake yanakwenda, kama alivyokuwa mmoja ya watu wa Dar es Salaam, marhum Sheikh Zingizi, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Mtu huyu alichukua walimu 300. Wewe una mapesa alafu nakaa hujui hata pesa zikatumiwa pahala gani. Walimu, na kila mwalimu mwisho wa mwezi anampa 300,000. Ni shilingi ngapi alikuwa anatoa kila mwezi? Kafa, ingia kwenye mtandao, andika mazishi ya Zingizi, ndio utajua alikuwa mtu gani. Kuna watu wana pesa wanashindwa kuwekeza katika wale waliobeba kitabu cha Mungu wanadhalilika mitaani, na wao mapesa wanayo, hawajui hata pesa hizi zikatumiwa pahala gani. Wallahi lazim, Mungu amrahamu Sheikh Zingizi, amsamehe makosa yake. Yule ni mtu mwema, kachukua jukumu la kuwahudumia wanaohudumia kitabu cha Mungu. Hakuwa anawahudumia wale, alikuwa anamhudumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atamtizama kwa jicho la rahma mtu huyu. Mtume anasema hamilul Qur'ani, anaibeba Qur'an, hamilu rayat alislami, huyu ndio kaibeba bendera ya Uislamu. Faman akramahu, yeyote atakayemkirimu aliyeibeba Qur'an, yeyote atakayemkirimu aliyebeba Qur'an. Waliobeba Qur'ani wako chungu mzima. Wewe ukatizama kwenye mitaa yako, huyu mtu anahudumia, anasomesha watoto, anaswalisha, ukamhudumia huyu, humhudumii yeye, unamhudumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha abadan. Ala, akuache vipi akhi? Wewe unahudumia kitabu cha Mungu alafu akuache? Haiwezekani. Weka nia yako hiyo safi tu, weka nia yako. Kule kwetu sisi kuna shekhe mmoja akiitwa Shekhe Sungu. Shekhe Sungu, Mwenyezi Mungu amrahamu, ni mmoja katika watu wamefanya kazi ya kusomesha Qur'ani. Yeye na Shekhe Adam walimu zao ni mamoja. Alipotoka Lamu kusoma akafika kwao pale Masange, kwa kauli yake yeye mwenyewe Shekhe Sungu, Mungu amrahamu shekhe wetu, wakatokea vijana wawili baada ya kugundua kwamba shekhe ana ilmu, wakaenda kwa shekhe. Shekhe, tunakwambia hivi, wewe somesha, kula yako, vaa yako, hospitali kwako, sijui matibabu yako ya familia yako, tuachie sisi, tuachie sisi hilo jukumu, tuachie sisi. Nimejua haya siku ye mwenyewe Sheikh Sungu yu hai, alikwenda Said Ahmad, huyo imamu wa msikiti wa Kitumbini, akamwambia Sharifu, tupite katika kaburi hili hapa, huyu kijana ndiyo aliyekuwa amebeba majukumu ya maisha yangu, mimi nikawa nasomesha, tumuombe dua. Ye mwenyewe Sheikh anahadithia. Leo wako wapi watu hao? Walimu wanaosomesha Qur'ani wanaonekana watu ombaomba.
Waislamu wana mapesa, habari hawana kuhudumia kitabu cha Mungu.
Waislamu wana mapesa, habari hawana kuhudumia kitabu cha Mungu.
Pesa hizi za kazi gani Waislamu?
Gani Waislamu?
Thumma latusalunna yauma idhin anin naim, mtakwenda kuulizwa mulizipataje pesa hizi, mulizitumiaje?
Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, mtakwenda kuulizwa mlipataje pesa hizi, mlizitumiaje?
Kazi zangu zilikuwepo katika dunia, mlihudumia hamkuhudumia?
Kazi zangu katika dunia, mlihudumia hamkuhudumia?
Masuulia.
Masulia.
Mwenye kitu kwake pepo ni rahisi kama atazitumia mali zake katika kumtii Mungu, lakini kama atatumia kinyume na hivyo, kwake pepo ni ngumu sana, wallahi alazim.
Mwenye kitu kwake pepo ni rahisi kama atazitumia mali zake katika kumtii Mungu, lakini kama atatumia kinyume na hivyo, kwake pepo ni ngumu sana, wallahi alazim.
Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwamba atakayemkirimu aliyebeba kitabu cha Mungu,
Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwamba atakayemkirimu aliyebeba kitabu cha Mungu,
faqad akrama Allah, huyu kamkirimu Mwenyezi Mungu mwenyewe, sio kamkirimu huyu.
mkirimu Mwenyezi Mungu mwenyewe, sio kamkirimu huyu.
Waman ahanahu fa alayhi la'natullah, na atake mdharau na kumkejeli na kumuona hana maana,
Ahanahu fa alayhi la'natullah, atakaye mdharau na kumkejeli hana maana,
Mwenyezi Mungu laana yake imshukie mtu huyo.
Mungu laana yake imshukie mtu.
Kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad, msije mkasema ustadhi sasa wao watia laana watu.
Kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad, laana watu.
Mtume anasema atakayemdharau mtu aliyebeba Qur'an fa alayhi la'natullahi, laana ya Mungu imfikie mtu huyu.
Anasema atakayemdharau aliyebeba Qur'an fa alayhi la'natullahi, laana ya Mungu imfikie mtu huyu.
Mungu katika kila mitaa anaweka masikini na matajiri.
Mungu katika mitaa anaweka masikini na matajiri.
Matajiri hawa wahudumie hii jamii.
Matajiri hawa wahudumie hii jamii.
Wewe kila siku tunasimama hapa, Waislamu mchango, Waislamu mchango.
Hapa Waislamu mchango, Waislamu mchango, wanakuja kusali msikitini, watu hata wajue afanye msikiti huu.
Wanakuja kusali msikitini, watu wana mapesa hata wajue afanye msikiti huu. Wewe unashindwa kuwekeza katika mambo haya, unataka uwekeze kwenye kitu gani?
Uwekeze kwenye kitu gani?
Rawahu ad-Dailami fi Musnad al-Firdaus.
Rawahu Dailami fi Musnad al-Firdaus.
Hadithi hii imepokelewa na Imam ad-Dailami, na insha Allah tutaishia hapa, tutaendelea.
Hadithi hii imepokelewa na Imam Dailami, na insha Allah tutaishia hapa, tutaendelea.
Qala al-Ghazali fala yanbaghi lihamili al-Qur'ani an yalhuwa ma man yalhuwa, haitakiwi kwa mtu aliye na Qur'ani kwenda katika vijiwe vya nahwa, haitakiwi kwenda kwenye vijiwe vya skanka, haitakiwi kwenda katika vijiwe hivi,
Qala al-Ghazali fala yanbaghi lihamili al-Qur'ani an yalhuwa ma man yalhuwa, haitakiwi kwa mtu aliye na Qur'ani kwenda katika vijiwe vya nahwa, haitakiwi kwenda kwenye vijiwe vya skanka, haitakiwi kwenda katika vijiwe hivi,
hata yale maeneo ya tuhuma tuhuma usiingie.
maeneo ya tuhuma tuhuma usiingie.
Wewe una kitabu cha Mungu alafu unaingia maeneo ya tuhuma ya nini?
Maeneo ya tuhuma ya nini?
Hivi wewe ukaniona kweli, lakini maeneo yanayotuhumiwa tuhumiwa, kwa nini huyu ustadhi anatoka humu?
Ukaniona kweli maeneo yanayotuhumiwa tuhumiwa, kwa nini huyu ustadhi anatoka humu?
Wewe kama mtu hamilul Qur'an haitakiwi.
Wewe kama mtu hamilul Qur'an haitakiwi.
Hata kama chauzo chakula kuna mambo maovu maovu mle, usiingie.
Kuna mambo maovu maovu, usiingie.
Wewe umebeba Qur'ani.
Wewe umebeba Qur'ani.
Haya tutakuja nayo Jumatatu Mwenyezi Mungu akipenda insha Allah.
Haya tutakuja nayo Jumatatu Mungu akipenda, insha Allah.
Niwashukuru na Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri.
Kila la kheri.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalamu ala sallallahu alayhi wasallam.
Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin.
اغفر لنا إسرافنا في أمرنا أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.